Kuna vitu vinashindana na wewe.
Kabaka.
Ndio.
Uchumi unashindana na wewe.
Ndio mama.
Navyoongea hapa hauna hela.
Ndio mama.
Unasema light ingekuwa na milioni 2, light ingekuwa na milioni 7.
Hey. Ndio.
Uchumi unashindana na wewe.
Yesu.
Baada ya ibada hii, huo uchumi unaoshindana na wewe hautaona tena.
Leo leo. Amina. Napokea.
Nasema utaona. Nasema utaona
Tena. Tena.
Tena.
Mkono wa Bwana umeinuka kinyume na mkono wa shetani.
Hey.
Kabakato.
Tayari.
Walikugusa juzi sawa, walikugusa mwaka jana sawa, lakini leo ni leo.
Tayari. Sawa. Leo leo.
Nasema leo ni leo.
Tangazo.
Wachawi ambao wanashindana na wewe, nakwambia utawatafuta.
Wote. Yes baba.
Baada ya ibada hii utawatafuta.
Kwa jina la Yesu.
Nasema hautawaona.
Wanapigwa.
Nasema hautawaona
Yes.
Tena.
Amina.
Nini kinashindana na wewe?
Ndio.
Zakata makatabaka.
Yes.
Tena Bwana ananiambia kuna watu hapa majina yenu yameandikwa yakapelekwa mahali fulani.
Ndio.
Wakati naongea, andika jina lako kwenye karatasi ndogo.
Yes.
Sakatabakoteyabakata.
Tayari.
Popote wamepeleka hilo jina, popote wamepeleka hilo jina, ya kwamba hautainuka, ya kwamba hautabarikiwa, ya kwamba hautapona, utawatafuta.
Wote. Wote. Leo. Leo. Ndio. Yesu.
Nasema utawatafuta.
Ndio mama.
Mkono wa Bwana umeinuka.
Oh, kwa jina la Yesu aliye hai.
Na hayo majina nakwenda kuyaita.
Yes.
Rabaseketi na bakatayaba. Hilo jina lako nakwenda kuliita mara 7.
Leo.
Hata kama limewekwa kwenye kuzimu ya 8, tunaliita mara 7 tu.
Pote. Leo.
Maana mkono wa Bwana uko mahali hapa kwa ajili ya kuwatoa watu mahali wameonewa, mahali wamenyapaliwa, mahali wameteswa.
Upo. Yes. Wote. Wote. Ndio. Yes.
Unajua, mimi nampenda Yesu sana.
Ndio mama.
Wapendwa, Yesu anajitegemea.
Yes.
Sasa wewe ukimtegemea Yesu, hakuna atakayekuweza.
Ndio.
Huyu anaitwa Bwana wa vita.
Bwana
Mkono wa Bwana ni mkono wa vita.
Simba.
Ni Bwana wa vita.
Yes.
Ni Bwana wa vita. Oh, ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita. Oh, ni Bwana wa vita. Mkono wake ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita.
Ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita.
Yes mama. Hey.
Mkono wa Bwana unapokuja kwenye kusaidia, unakuja kama mkono wa vita.
Hey.
Zaburi sura ya 18 na mstari wake wa 34, Biblia inasema ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza.
Ndio.
Anaifundisha mikono yangu vita,
Ndio.
mkono wako wa kuume umenitegemeza.
Yes.
Mtu anayetegemezwa na Bwana anaweza kuwa kwenye ibada hii hapa, hana unga, hana mchele, hana maharage, amekaa anamsikia Mungu anasema nini.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Watu wa Mungu, usijisumbue sana kwa ajili ya maisha haya.
Yes. Ndio.
Muda wa Mungu mpe Mungu, muda wako ni muda wako.
Yes, amina.
Usichukue muda wako Na muda wa Mungu ukavichanganya, utaumia.
Ndiyo mama.
Anasema hunifundisha mikono yangu vita. Bwana asifiwe.
Amina.
Anakufundisha namna ya kukabiliana na haki zako katika taratibu za kiungu.
Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaposimama kwenye maombi, unajua la kumwambia Bwana ni hili hapa, hili ni la kukemea, hili ni la kuomboleza, hili ni la kusihi. Bwana asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Usifikiri kila maombi tu ukiingia tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu toka. Kuna maombi ya kumsihi Bwana.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unasihi mbele za Bwana, unanyenyekea. Kwani wewe ulikufa msalabani wewe? Siku ile kufa msalabani ni Yesu. Kwa hiyo unasihi, unaomba, unanyenyekea kwa Bwana.
Yes.
Kuna maombi unamwambia nashukuru Mungu, mengine ni mapambano.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina.